Jina langu naitwa Brian Samuel, natoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ni mwezeshaji katika mafunzo haya na pia ni mwezeshaji katika huu mfumo wetu wa fursa na vikwazo kwa maendeleo. Hawa wawezeshaji ambao ni ma extension officer, baada ya kuhitimu mafunzo haya watakuwa wadi facilitator, yani maana kwamba watakuwa wawezeshaji ngazi ya kata, na tunatarajia kwamba baada ya kuhitimu hapa watakwenda field uwandani kule ambapo sasa wataanza kufacilitate, kuwezesha jamii katika mchakato mzima wa maendeleo. Na hivyo sasa matokeo yake ni kwamba jamii zinatakiwa sasa ziwezeshwe katika hali inayokubalika ili waweze kujitambua na kuhakikisha kwamba yale matokeo yatarajiwa yanapatikana. Na hayo matokeo tarajiwa yanayotarajiwa kupatikana ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, tunatarajia kwamba jamii zitakuwa na uwezo wa kutekeleza shughuli zao za maendeleo, yaani miradi mbalimbali, project mbalimbali walizozianzisha, watakazozianzisha wenyewe kwa kufuatana na uwezo walionao na uwezo kwa kuangalia rasilimali walizonazo. Kwa sababu hawa wawezeshaji kata watakuwa wameshapata hiyo knowledge, watakuwa wameshapata maarifa, basi tunatarajia kwamba jamii itajitokeza kwa wingi katika mchakato mzima wa maendeleo, watashiriki vizuri katika kupanga mipango yao, kutekeleza na hatimaye kuifanyia tathmini ile miradi. Na ile miradi yao tunatarajia kabisa ambayo itakayokuwa inaendelea, itakapokuwa inaanzishwa, ina maana kwamba wataanzisha moja kwa moja hadi kukamilisha. Na watakapokuwa wanakamilisha, kwa maana kwamba watawashirikisha wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika. Kwa hiyo basi tunatarajia sasa kutakuwa na uendelevu mkubwa wa hiyo miradi ambayo watakayoanzisha, kwa sababu kutakuwa na umiliki wa wao wenyewe kama jamii, wanajamii au wananchi, kwa sababu watakuwa wameanzisha wao wenyewe. Asante.
Kwa majina naitwa Tatu Omari Leso. Mimi ni mhadhiri kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, lakini pia ni mwezeshaji mwandamizi wa mfumo wa fursa na vikwazo kwa maendeleo ulioboreshwa. Tuko hapa na maafisa ugani kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuwapa mafunzo ya mfumo huu wa fursa na vikwazo kwa maendeleo ulioboreshwa, mfumo ambao ni utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa ngazi ya jamii. Ni mfumo wa serikali ambao unasisitiza jamii kushiriki kwa kikamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Mafunzo haya yatafanyika kwa darasani kwa maana ya theory kwa muda wa siku 4 ambayo yalianza tarehe 23 na yatakamilishwa tarehe 26 mwezi huu wa 9. Lakini baada ya hapo tutakuwa na mafunzo endelevu kwenye field, kwenye maeneo wanayofanyia kazi, ili kuona sasa wanakwenda kutekeleza vipi mafunzo haya ambayo tunafundisha hapa darasani. Mafunzo haya maalum hasa ni kwa hawa maafisa ugani ambao tunakwenda kutengeneza timu ambayo kwenye muongozo sasa wa mfumo huu, timu hiyo inaitwa timu ya wawezeshaji ngazi ya kata, ambapo kila kata inatakiwa iwe na wawezeshaji watatu ambao watakuwa wanafanya kazi sasa ya kwenda kuwezesha jamii kwenye masuala haya ya maendeleo, yaani kuwahamasisha ushiriki wao na namna ya kujitoa katika kushiriki katika shughuli za maendeleo.